Assalamu alaikum, habari. Karibu katika channel yako pendwa uipendayo HopeIn. Subscribe channel yetu leo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata update juu ya mafunzo yetu tofauti tofauti ambayo tunatoa mara kwa mara. Kama kawaida yetu, tukiendelea na somo letu la Microsoft Office Word, tulikuwa tunazungumzia zile tabs ambazo zinapatikana katika ribbon, na leo, siku ya leo tutazungumzia kuna tabs inaitwa reference. Tayari kama tunavyofahamu, katika kila tabs kuna group zake. Katika upande wa reference tabs kuna table of content, kuna footnote, kuna citation and biography, kuna caption, kuna index, table of authority. Hizo ndizo ambazo zinapatikana moja kwa moja bila kupoteza muda. Tukienda kuiangalia kila group ya hizi tab zetu katika hii tabu yetu, tukianza na table of content. Tayari hapo table of content ni pana zaidi, tutaelezea kwa ufupi, then tutaiandalia klasi yake mahususi ama darasa lake maalum ili kuiweza kuifanya kwa undani zaidi, kwa sababu inahitaji utulivu na vitu kama hivyo. Tunafahamu table of content kiufupi inakuwa ni kama mtiririko, au tunaweza tukasema kwa mfano kama ni menu, unaweka zile point ama maelezo tayari hapo ambayo yanaakisi ambacho kilichokuwemo katika dokumenti yako. Kwa maana hiyo, hii ni kwa ufupisho inakuelezea wewe nini na nini kinapatikana katika ile dokumenti yako. Kwa kawaida inakuwa katika peji za mwanzo mwanzo kabisa, kabla ya kwenda katika dokumenti husika, peji za mwanzo kabisa inakuonyesha pale point zako. Hii table of content, yani ndani ya dokumenti yako kuna kitu fulani kinapatikana, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, inakurahisishia wewe. Maybe kwa mfano katika dokumenti yako ama katika kitabu unahitaji sehemu fulani tu, kwa maana usipate tabu ya kuanza kufungua peji moja moja na kuanza kutafuta, pengine peji ziko 500, itakuwa ni shida. Kwa maana table of content inakuelezea bwana, taarifa fulani ama maana ya kitu fulani inapatikana katika peji namba gani, kurasa wangapi, vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo ndio table of content jinsi gani inavyofanya kazi. Usiwe mbali, tuna klasi zetu ili kuweza kupata hii ni jinsi gani inavyotengenezwa na jinsi gani inavyofanya kazi, tutaona tayari hapo. Kwa upande wa footnote, katika footnote kuna ndani yake mna kipengele inaitwa footnote na endnote. Footnote na endnote hizi zinakuwa ni kama maelezo kuhusiana na neno fulani. Kwa mfano naweka maneno hapa kidogo, rand hapo tayari. Kwa mfano nataka kuelezea neno video hili tayari hapo. Kwa mfano nasema insert footnote, tayari hapo naweza nikaelezea video ni picha ambayo ina, kwa mfano unatoa tu maelezo yote mwenyewe, ni picha yenye motion kwa mfano na zooming, tayari hapo yenye motion. Kwa maana hiyo ukija katika ile neno lako litakuwa linawekewa hii hapa superscript number hapa. Kwa maana ukiweka tu hapa video kika maana yake kitu fulani fulani, inatoa maelezo kuhusiana na lile neno ambalo umelipa hiyo footnote. Na kikawaida footnote huwa inakaa, kwa mfano pengine document yako ina peji zaidi ya 10 tayari hapo. Kwa maana hiyo hii footnote hii huwa inakaa katika peji ya mwisho kabisa ya ile document yako tayari hapo. Lakini kuna endnote tayari hapo. Endnote pia inataka kufanana na hii footnote tayari hapo. Kwa mfano nipe hii insert endnote, mimi na wewe kwa pamoja, assume na assume sio maana yake kamili tayari hapo. Nikija hapa nita provide, nitakuta pa mimi na wewe kwa pamoja, lakini hii endnote huwa inakaa mwisho wa ile page yako. Kwa mfano page number 1 ukiipa hii endnote, kwa maana itakaa katika page number 1. Tayari hapo, hiyo ndio footnote, ndio endnote. Tayari pia kuna ukitaka kwenda katika umeweka endnote ama footnote zaidi ya moja, unaweza ukaenda next next next, ikawa inasogea katika ile footnote ama endnote ambayo umeiweka kama hivyo, next next, ukaenda katika ile footnote ama endnote moja moja. Vile unaweza ukashow kwamba ukaclick show ama show footnote area, ukiokay itakupeleka direct. Kama ukishow endnote itakupeleka kwenye endnote. Hiyo ndio ilikuwa group ya footnotes. Pia kuna citation and biography. Tayari hapo una uwezo wa kuinsert biography ama na citation. Citation wanasema ni kama dondoo, labda unaweza ukaenda insert citation, add new source, uka insert hapa kwa mfano jina la type of source book, tayari hapo kama article ama report, nategemea na language default, ukachagua author, mtunzi, ukaandika title ya kitabu ama mwaka, mji, publisher. Tayari hapo uka show all biography, then uka okay. Tayari hapo kisha ku okay inakuwa tayari ume create ile citation yako, kadhalika na una uwezo wa kuinsert ukaiweka ukaclick sehemu ambayo unaitaka ile citation yako iwepo. Tayari hapo vitu kama vile vile unaweza uka manage style hapa. Style ni style tu ya maneno ama tuseme ya zile text, unaweza ukachagua design gani unataka wewe according na ile biography yako ulioiweka ama citation yako. Na biography unaweza pia ukaja ukachagua tu hapa kama design hii ama reference ama word ama ukaenda insert biography ikaingia. Kwa vile mimi sikuandika pale, imekuja hii by default, lakini ningejaza kwenye citation pale ingeniletea hiyo biography ambayo nimeiandika mimi pale tayari hapo. Vile vile unaweza uka insert caption. Kwa mfano ume insert table yako tayari hapo. Tuliangalia katika lesson zilizopita how to insert table. Ile table labda unataka ulipe caption. Caption nasema ni maelezo ya chini yanayokuwa katika ile table yako ambayo yanai describe ile table yako. Unaweza uka insert caption. Vile vile unaweza uka insert table of figure tayari hapo. Hii table of figure inataka kufanana kama table of content. Table of figure inaelezea zile kwa mfano table ama figure zilizokuwemo ndani ya ile document yako. Tayari unaweza ukazi update, unaweza uka create cross reference, vitu kama hivyo. Tayari hizi zote zina klasi zake mahususi kwa sababu zina process katika kuzitengeneza. Nikisema nizielezee hapa kwa pamoja inaweza ikachukua muda mkubwa darasa yetu na tutashindwa kuelewa kwa umakini. Kwa maana tumeamua kutengeneza darasa zake mahususi kila moja ili kuweza kukupa wewe wasaa wa kuzielewa vizuri moja baada ya moja. Kadhalika unaweza uka insert index tayari ya kama index, unaweza uka insert index ni kama tuseme ni kama list ya vipengele vya kama alama za katika document yako. Kitu kwa mfano video unataka kutengenezea index, pia unaweza ku update index, pia unaweza uka mark citation na table of authority uka insert katika document yako. Kwa maana hiyo ndio reference tabs, vipengele vyake ambavyo vinapatikana katika hiyo reference tab. Kwa maana kuna baadhi ya vitu tutakuja kuvielezea kimoja kimoja kutokana na umuhimu wake, kutokana na matumizi ya kila siku. Kwa mfano kama table of content kwa inatumika sana kwa mfano wenye kuandika reports, wenye kuandika vitabu na vitu kama hivyo. Tayari hapo natumai umefaidika vya kutosha katika lesson yetu hii ya leo. Tunachokuomba usisahau kulike, kushare na kucomment, Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata updates na video zetu tofauti tofauti ambazo tunazitoa mara kwa mara. Asante sana kwa kutusikiliza na kuwa nasi pamoja.